Bila shaka uchungu wa kumpoteza mpendwa hauwezi kuelezeka. Mungu awape nguvu na uvumilivu kipindi hiki kigumu. Jopo kazi linaloendesha mjadala kuhusu mageuzi ya elimu lililoteuliwa na Rais William Ruto yapata miezi 6 iliyopita linatarajiwa kumkabidhi rais ripoti ya mwisho siku ya Ijumaa wiki hii. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amedokeza kwamba miongoni mwa mapendekezo kwenye ripoti hiyo ni kupunguzwa kwa idadi ya masomo yanayofunzwa kwenye sekondari ya ngazi ya chini. Hata hivyo, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kingali kinashikilia kwamba serikali ilikosea kuitia sekondari ya ngazi ya chini kwenye himaya ya shule za msingi.
Baada ya miezi kadhaa ya msururu wa mikutano ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi na washikadau wa elimu, jopo kazi linaloendesha mjadala kuhusu mageuzi ya elimu litamkabidhi Rais William Ruto ripoti ya mwisho Ijumaa wiki hii. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu anasema huenda ripoti hiyo ikapendekeza mabadiliko kwenye idadi ya masomo yanayofunzwa kwenye junior secondary.
A number of you complained that the curriculum is a little bit too heavy, and I think in that particular aspect, the Presidential Working Party is ready with their report, which the interim report on that particular area will be handed over to His Excellency the President on a Friday, and there will be an announcement as to the number of learning areas that we require to have in the junior secondary school.
Wakati huo huo, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimetofautiana na serikali kuhusu mgao wa ufadhili wa masomo almaarufu capitation. Licha ya Waziri Machogu kusema fedha hizo zimetumwa shuleni, KUPPET kimepinga.
The government has been able to issue capitation to all our junior secondary schools at a rate of 15,042 to each and every school. 15,042 is per student. So that has been issued this particular quarter. We issued 9.6 billion.
Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori anasema mahangaiko yanayoshuhudiwa kwenye junior secondary yanatokana na hatua ya serikali kuiweka sekondari ya ngazi ya chini kwenye himaya ya shule za msingi.
We know there are schools which lack infrastructural facilities, particularly in junior secondary schools. You don't have enough laboratories. We are seriously engaging with World Bank and other development partners so that we get the funds.
The government decision to domicile junior secondary in primary school has caused terrible confusion because we have infrastructure in our secondary schools, infrastructure which is definitely, although not sufficient, would address the yawning gaps of curriculum implementation. It is never too late. We are asking government to reconsider this position.
Wakati huo huo, serikali imewaonya walimu dhidi ya kutoa adhabu kali kwa wanafunzi.
Take note that once any teacher indulges in that particular habit of corporal punishment to our students, that is actually a criminal activity, that is a criminal act that that particular teacher is indulging himself in.
Aidha, Wizara ya Elimu imeagiza ukaguzi wa mara kwa mara shuleni ili kuhakikisha usalama kwa wanafunzi na kudhibiti matukio kama yale yaliyoshuhudiwa katika shule ya wasichana ya Mukumu. Shadrack Miti, KTN News.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza, haswa wanaoishi hapa Nairobi, wakiongozwa na mwakilishi